Watu bado wanaendelea kukuita Barnaba, lakini ni vizuri eh?
Ndio, ni vizuri. Ni vizuri kwa sababu Uislamu pia unasema name it doesn't really matter. Unaweza ukaitwa John na ukawa Muislamu.
Okay.
Sio shida. Haijawahi kuainisha.
Linakukata kwa namna moja kama nyingine kwa sababu umetoka upande mwingine.
Haijawahi kunikata. Haijawahi kunikata.
Okay.
Watu wanaona imewakata ni wao. Mimi haijawahi kunikata. Kwa sababu nikwambie kitu. Kabrini siingii na mtu yote. Wala wewe utaingia kwenye jeneza na mtu yote. You and yourself na God. Utazungumza naye Mungu wako mwenyewe.
Hivi kwa haraka haraka, Barnaba, niongezee hapo hapo. Steve kijana wako ni yeye ni Mkristo au Muislamu?
Tangu amezaliwa anaitwa Musa. Steve ni kwa sababu mimi nilisema public ya Marehemu Kanumba. Steve ni Musa na amesoma madrasa since amezaliwa.
Okay.
Okay.
So alipata kwa nani? Kwako au kwa mama?
Kwa mamake.
Ah, okay.
Kwa mamake. Steve ni Musa muda mrefu sana.
Okay.
Muislamu muda tangu amezaliwa.
So ilikuwa rahisi kumfuata hata mwanao.
Hata mimi mamangu mzazi ni Muislamu. Bibi yangu ni Muislamu, babu yangu Muislamu. Kwa hiyo Uislamu wote upo, sio kitu kigeni.
Hivi hatuwezi kupata kaswida kutoka kwa Barnaba?
Sio mtaalamu wa mambo hayo. Ikitokea inshallah, lakini sio mtaalamu wa mambo hayo.
Okay.
Sawa, kuna baadhi ya nyimbo ambazo pia Barnaba mara nyingi mashabiki zako walikuwa nakupenda hasa ambapo pia ulipokuwa unaimba na baadhi ya wasanii wa Injili.
Na mpaka kesho nitaendelea. Hata hivyo albamu yangu inakuja pia ina nyimbo mbili za gospel. Yes, kwa hiyo zipo. Yani zipo kama kawaida.
Okay.
Zipo kama kawaida.